Kabla sijaiomba familia kusema chochote, eti wananikabidhi jukumu mimi niseme. Hapa alitambulishwa Baba Henry Rimisho. Yeye rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana. Alafu akaitwa hapa ni komando. By profession tena, wamesema by profession. Inawezekana wengi hamjui historia yake, lakini imepita pita kidogo kwenye mitandao, watu wakawa wanauliza ni nani padri ambaye anakuwa ni komando na ana mavazi ya kijeshi. Baba Rimisho alikuwa anahudumu kule South Sudan na kipindi cha mapigano. Kwa hiyo ilibidi train ili aweze kuhudumu vizuri. Alikuwa chaplain. Anatoa chaplain services kwa wapiganaji South Sudan. Huwezi kutoa services hizo bila kufanya mafunzo. Ilibidi afanye mafunzo ya kijeshi ya ukakamavu hasa. Kwa hiyo ninampongeza Baba Rimisho. Karibu sana. Sasa na professional nyingi. Amekuja hapa, alikuwa ni padri hapa Kawe, nadhani bado ni mwana Kawe, lakini anahudumu chuo kikuu. Yeye ni architecture by profession tena. Na amechora ndani hata kanisa letu hapa. Na ukumbi. Ukifika hapo unaona ukumbi kwanza kabla ya kanisa. Kazi ya Baba Rimisho. Tumpongeze sana. Kwa hiyo tunamuongezea hiyo nafasi kwamba kanisa hili walau lizidi huo ukumbi, lipendeze kuliko ukumbi. Nyumba ya Mungu lazima iwe ni nzuri kuliko ukumbi. Sawa? Ni muhimu sana. Kwa hiyo tuwe na mawazo ya kanisa zuri, hekalu la Mungu. Nakushukuru sana baba. Karibu sana. Sasa wanafamilia wanasema tuko kwenye jumuiya ya Mtakatifu Eksaveri. Eksaveri wanajua. Lakini hapa tunakuja kama wanafamilia, sio wana Eksaveri. Kama wanafamilia tumesema walao tuanzie na nguzo tano. Tunaomba mama aziwasilishe. Nikuongezee na hii.
Nguzo tano.
Nguzo tano. Owe.
Nguzo tano. 3 mara 5 ngapi? 3 mara 5 ngapi? Mbona sikia makofi? Vigelegele kwa kutoa sio utajiri ila ni kutoa sio utajiri ila ni hii ndiyo inayotudhihirishia imani ya mkuu wa majeshi. Tumpongeze tena.
Mimina.
Jamani, tumshangilie mkuu wetu. Jamani, tutampa nini Mungu jamani?
Asanteni sana.
Sifa na utukufu.
Nadhani ngwe yangu imemalizika. Labda nitaitwa tena wakati mwingine. Asanteni, tuendelee. Sasa wenyeji wa Kawe tutahesabu hapa wote. Tunajua ni kanisa letu wote, si ndio? Sisi mzigo ni wa kwetu.
Kama mzigo ni wa kwetu, lazima tuwaonyeshe wageni kwamba sisi tunaweza, si ndio? Asanteni sana.